Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hiyo hapo ni bendera ya timu ya D1 na leo tuko kitaa cha D1 ni Mastori na KB TV, na hawa hapa ni mashabiki wa D1 na za asubuhi. Leo ni siku mpya kabisa, na hii hapa ni Kaka Benja TV Online. Leo tumetembelea kijiji cha D1 kuongea na mashabiki wa D1 kufuatana na mechi ya Jumapili ya wiki ijayo ya msimu huu ya D1 contre Bilombe, ina maana D1 na Bilombe. Leo tumetembelea baadhi ya mashabiki wa D1 wa kike ambao wako manyumbani kwao vijiweni, na tunataka tupige nao mastori. Kana sisi, hii ni Kaka Benja TV Online. Nyuma kamera yuko mtoto mdogo mwenye maarifa mengi ambaye ni Bin Chas. Presenter wako ni King Bin Rita Baba Janet. Asante sana. Kama bwana, kama tulivyoongea hapa, naongea na baadhi ya dada zangu ambao ni mashabiki wa D1. Wewe dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Uko D1 hapo. Wewe ni shabiki wa timu ya D1?
Ndiyo.
Na tunasikia D1 ina game na timu ya Bilombe ambayo ni dabi ya kambi. Vipi, unatuambiaje kuhusiana na game hiyo?
Nimefurahiwa.
Umefurahiwa?
Ndiyo.
Aha, wewe unaweza ukatuhakikishiaje hiyo mechi ya siku hiyo ijayo?
Tutafunga.
Mtafunga? Shwari?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Vipi kutokea na machi ya kesho hiyo?
Mechi ya kesho.
Ehe.
Nafurahia sana sisi nao kukutana.
Kukutana, mlikuwa mnaisubiri.
Sana.
Vipi sasa, mnawatabirieje?
Sisi tutafunga.
Mtafunga? Uhakika?
Uhakika.
Bao ngapi?
10.
10. Sawa, asante sana. Huyu ni shabiki wa D1. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Ndio.
Game ya Bilombe na D1 unatabiri nini?
Tutafunga de, tunaiamini sana.
Uhakika?
Ndio.
Unaiombea?
Ndio, tunaiombea sana.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mm.
Shwari?
Shwari.
Mechi ya D1 na wewe shabiki wa D1, unaiombea nini D1?
Naambia ifunge.
Mtashinda?
Ndiyo.
Uhakika?
Eh, hata 10.
Bao ngapi? Unaitwa nani?
Eliza.
Eliza anasema atapiga bao 10. Na wewe unaitwa nani?
Dada sana.
Dada sana anasema bao 11. Dada, mambo vipi? Shwari?
Ah,
Shwari kabisa. D1 Bilombe unatabiri nini?
tutafunga tu, Eh.
Mtafunga? Bao ngapi? Bao ngapi?
5.
Asante sana. Hii hapa ni Kaka Benja TV Online na hawa ni mashabiki wa timu ya D1 wanaitabiria mazuri na wanajiamini kutokeana. Ladies and gentlemen, that is KB TV na leo niko online na mashabiki wa D1. Leo nimetembelea salon kubwa ya kambi ambayo ni Omona Wapi Salon, na ambao ni saluni moja ya shabiki wa timu ya D1, na tungeomba kidogo tumuulizie kuhusiana na game ambayo inakuja ya Jumanne ya timu ya Bilombe na D1 ambayo ni dabi ya kambi, ambayo ni kiongozi wa saluni hii ni kama vile ni shabiki wa timu ya D1, kwa sababu tuko kwenye kijiji cha D1. Tunapiga stori naye mbili tatu. Oya kaka, mambo vipi?
Poa kaka, niambie.
Shwari?
Shwari zima kaka,
Mzima? Wewe ni shabiki wa D1?
yaani ndakindaki kaka, damu damu, yaani ukisema diwani ndo unasema umeona wapi saloni.
Dam dam. Hapa kuna game yenu hapa ambayo ni dabi ya kambi nzima.
Dabi dabi ni ndio, lakini sasa si unaelewa tu Bilombe wanalia, wanalia kaka, wanapigwa kaka.
Analia nini? Hebu tupe siri ya mafanikio bana.
Sina mafanikio, wachezaji kwanza wamejiandaa vya kutosha.
Ya sasa leo ni mastori na kaka Benja, tungeomba utabiri game ya Jumanne.
Game ya Jumanne sisi tunashinda kaka.
Bao ngapi?
Hapo mimi siwezi nikakwambia bao ngapi, lakini mimi najua tu tunashinda, maana ni mchezo wa mpira. Kwenye kushinda kuna mawili, tunaweza tukaenda hata kwenye mapena, lakini tu sisi tunajua diwani tunashinda, maana tunajiamini vya kutosha, tumejiandaa vya kutosha. Bilombe kama Bilombe ni ile pole tu, kwa sababu wataumia, sio rahisi, lakini wataumia.
Sasa sijui niseme wewe, sijui niseme umeona wapi ndio imetoa matokeo.
Hii matokeo hapa ni matokeo ya wameona wapi, na kitu ambacho mimi nakiongea kama vile kinyozi, na ndo kile ambacho nyinyi mtakiona kabisa siku ya Ya Jumanne. Tunawapiga wa Bilombe, hawana nguvu ya kutufanya chochote. Yani sisi tunajiandaa ya kutosha na tuko vizuri na tuna ile asilimia ni nyingi za kufunga. Sema ni mpira hizo chache kama tano tu tunawaachia, lakini sisi tuna asilimia 95 kaka. Sio wale yani tunawaliza tena wanalia kaka.
Asante sana. Hii hapa ni Omona Wapi Salon na undo kinyozi mkuu wa Omona Wapi Salon. Omona Wapi Salon na undo kinyozi mkuu wa Omona Wapi Salon.
Yeah.
Ibochwa Echonjo Bela.
Chonjo bela.
Inapatikana D1 class ya tatu.
Kinyozi kama kinyozi.
Kinyozi kama kinyozi. Anza. Dada, mambo vipi?
Safi.
Na kuona Chonjo Bela.
Hivyo.
Huko Omona Wapi Salon.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa D1 Bilombe?
Ah, mi mshabiki wa D1 damu damu.
Dam dam.
Eh?
Mechi hiyo dabi hapo mbele unatabiri vipi?
Ah, mi kinavyo yani jinsi ambavyo ninavyoona mimi. Yaani natabiri ushindi. Yaani ushindi ni lazima, ni lazima sisi tubebe ushindi. Yaani watoto wa D1.
Wewe unaitwa nani?
Tina.
Tina. Dada Tina ambaye ni shabiki wa D1 anasema kwamba ushindi ni lazima. Asante sana. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Nakuona saluni hapa, umeona wapi?
Nakuja kusheviwa hapo.
Unakuja kusheviwa.
Ndio.
Ya, wewe ni shabiki wa D1 Bilombe?
D1.
D1.
Ndio.
Mechi hapa mgongoni hapa.
Ha?
Mechi hapa mgongoni Jumanne hapa. Unatabiri vipi?
Yaani hiyo ni lazima tuwapige tena bao moja tu.
Bao moja tu.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Amuri aka Babu.
Huyo hapa ni Amuri aka Babu anasema kwamba mechi ya D1 Bilombe ambayo ni mechi ya Jumanne wiki ijayo, ushindi ni lazima, bao 1-0. Asante sana kaka Amuri.
Okay.
Hii hapa ni KB TV, usikose kusubscribe, like, comment na kushare.
Okay, asante.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, nazungukia mtaa wa D1 na hawa hapa ni mashabiki wa D1 ambao ni sugu sugu. Ya leo nimekutana na mama hapa ambaye ni mama kabisa, shabiki wa timu ya D1, yuko Omona Wapi Salon ya D1, na hiki ni kijiwe cha mashabiki wa D1. Mama, jambo.
Jambo.
Mzima?
Mzima baba.
Shikamoo kwanza mama yangu.
Marahaba.
Wewe ni shabiki wa D1, shabiki wa Bilombe?
Mimi mshabiki wa D1 damu kwa damu baba.
Mechi ya Jumanne ya Bilombe na D1 unatabiri nini?
Mimi mechi ya Bilombe na D1 ni lazima D1 itafunga, ni lazima.
Kweli?
Ni kweli.
Shwari?
Ni shwari. Bilombe watalia tu.
Mabao mangapi?
Yaani mimi mabao yote ile ambayo tutafunga nipo tayari.
Asante sana. Ndugu zangu, hii hapa ni Kaka Benja TV Online, napiga mastori na ambao ni mashabiki wa timu ya D1. Na leo nazungukia kitaa cha Masela, kitaa cha timu ya D1. Ya, namuona dada yangu hapa, dada mpya anafungua kasoda kake kazuri sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Naitwa Mary.
Yeah.
Ehe, game mgongoni hapa ya D1 na Bilombe. Wewe kama shabiki wa D1 unatuambia nini?
Ndio. Yaani Bilombe tutaifunga tu.
Mabao mangapi?
4.
Asante sana. Ndugu yangu, hii hapa ni Kaka Benja, endelea kukaa na sisi japokuwa hali ya hewa sio nzuri, kamvua kananyesha nyesha, lakini sisi tunafanya kazi na tunatembea kitaa cha Masela. Hawa hapa ni mashabiki wa timu ya D1 na tunazungukia kitaa cha mashabiki wa jambo mzima.
Jambo. Mzima wa afya kabisa.
Ya, hii hapa ni Kaka Benja TV na ni challenge na KB TV Online. Sisi tuna ku challenge wewe kama kiongozi wa wanawake, kama msimamizi wa wanawake ambao ni mashabiki wa timu ya D1. Matokeo ya mechi ya Jumanne ijayo ya Bilombe na D1 unatabiri vipi?
Matokeo ya siku ya pili ni kwamba siwezi nikaongea mengi kwa sasa kwa sababu bado mpira haujachezwa, ila matarajio yetu ni kwamba nina uhakika kwamba tutachukua hicho kitu, ni lazima tufunge.
Yeah, Ni lazima mfunge.
Yeah.
Na inakuweje wapo kama mkipigwa?
Ni kawaida, unajua kwenye mchezo kuna mambo matatu, kuna kufunga, kufungwa na kudroni. Kwa hiyo siwezi nikafurahia kwamba eti kwamba tutafungwa. Nina matarajio kwamba tutafunga, nina uhakika hicho kitu.
Asante sana. Na wewe kama matarajio yako mnaweza mkapiga kama mabao mangapi?
Mimi sina mengi, ni moja tu linatosha.
Ya, sasa tungeomba uwape hamasa vijana wako wa upande wa kike
Ni kwamba nawahamasisha sana vijana wangu wa kike, usivunjike moyo. Wasivunjike moyo, wawe tu na nguvu kwamba sisi tutashinda. Kwa uhakika kabisa tutashinda. Kwa hiyo wajiamini kwa jambo lolote litakalotokea. Hicho tu ndo naweza nikawaambia.
Asante sana, asante sana. Ladies and gentlemen, that is KB TV Online na hii ni Kaka Benja na hawa ni mastaa wa kike wa timu ya D1.
Majina anaitwa Suzana Benjamin. Nina mashabiki wangu sugu ambao nawafahamu. Wa kwanza anaitwa Khadija, wa pili anaitwa Teresa, wa tatu anaitwa Mary, wa nne anaitwa Nafurahi sana. Shabiki sugu ambaye ninaye kwa sasa hivi anaitwa Kaka Gaspar.
Asante sana. Huyu hapa ni mama shabiki wa timu ya D1 na leo tumewatembelea mashabiki, ijapokuwa hali ya hewa iruhusu, lakini tumewatembelea mashabiki wote wa D1.
Babomu.
Asante sana mama.
Asante, nashukuru sana.